Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Bwana aliweka wengine 72 aliowatuma wawili wawili wamtangulie katika miji na vijiji vyote alivyotaka kuvitembelea mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyikazi katika mavuno yake. Nendeni, angalieni, nawatuma kama wana-kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, wala mkoba, wala viatu, wala msimsalimie mtu njiani. Kila nyumba mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe katika nyumba hii. Na ikiwa mwana wa amani yumo, amani yenu itatua juu yake. Lakini ikiwa hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Kaeni katika nyumba hiyo, mkila na kunywa mpewavyo nao, maana mfanyikazi astahili mshahara wake. Msiende toka nyumba hata nyumba. Mkiingia mjini wanapowapokea, mle mnachoandaliwa. Waponyeni wagonjwa waliopo, mkawaambie watu, ufalme wa Mungu umekaribia. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo tumekusanyika kama familia moja ya St. Patrick kuja kushikana mkono katika mipangilio ya maendeleo ya parokia yetu. Ni nafasi ya kuja kuwa na mshikamano katika kuendeleza imani na Injili. Na kweli Yesu katika mafundisho ya leo, hasa Injili, anagusia umuhimu wa uwepo wetu katika njia hii ya kuja pamoja kutoka vigango vyote kwa ajili ya harambee yetu. Yesu hata kwa wanafunzi wake tumeambiwa katika Injili ya leo aliweka wengine 72, akawatuma wawili wawili, kwamba tuwe na utume wa pamoja, utume wa pamoja. Na anawatuma wanafunzi hawa kwenda alivyotaka kuvitembelea mwenyewe, ama sehemu zile alizotaka kuzitembelea mwenyewe. Hii inaonyesha kuwa kazi ya utume si ya mtu mmoja, si ya mtu binafsi, bali ni jukumu ama kazi yetu sote kwa pamoja. Ndio maana wanatumwa wawili wawili kusaidiana katika kazi ya utume. Na kama ilivyokuwa wakati huo wanafunzi wa Yesu, sisi pia kama parokia tunaitwa kushirikiana kwa pamoja katika mipangilio ya parokia. Ndio maana tunaita Vitengwali wamekuja, Mkwajuni wamekuja, Msangoni wamekuja, na sisi wa hapa nyumbani tushikamane katika kazi ya Injili.
Ushirikiano ni wa muhimu sana, kama vile wahenga walivyosema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na kidole kimoja hakiui chawa. Tunahitajiana, na ndio maana tumekusanyika kwa pamoja kujenga ufalme wa Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mmoja wetu anakuja kushiriki kwa njia yake safari hii ya pamoja, kushiriki kupitia kwa mali ama fedha